Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia tena kuendelea na afya yetu, kuendelea kuwa na sisi, kuendelea kwa pamoja kuzungumza namna gani bora ambayo tunaweza kufanya tuweze kupata afya hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani au baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna gani bora ambavyo saumu yetu inaweza ikatusaidia katika kujenga afya zetu, na badala yake saumu yetu isije ikawa yani ni kuja kuwa ni madhara katika miili yetu. Haya ndiyo ambayo tunazungumza kwa kipindi chote hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo ndiyo mambo ambayo tutaendelea kuwa nayo na tutaendelea kuishi nayo na kuzungumza nayo wakati wote. Naomba nikwambie tu kwamba tumezungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo leo tunataka tuzungumze ni kuhusiana na ruksa iliyotolewa kwa watu ambao ni watu wazima, lakini pia na watoto wadogo wale ambao wanaanza kufundishwa kuhusu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo mnavyofahamu ni kwamba miongoni mwa kundi la watu ambao wameruhusiwa wasifunge katika mwezi wa Ramadhani ni wale watu ambao ni watu wazima, ajuza. Yaani watu wazima, watu ambao hawawezi kuhimili kabisa, yani hawawezi kuhimili vishindo. Miili yao inakuwa imebadilika kabisa. Yani ukimwangalia mtu ambaye ni mzima, kwa mfano mtu ana miaka kuanzia 65, miaka 70, miaka 80, 90, 100, hawa ni watu ambao tayari hata maumbile ya miili yao imebadilika. Namna ambavyo watu hawa wanafikiria imebadilika. Nguvu walizokuwa nazo kipindi kile walivyokuwa vijana zimekwisha. Hawa ni watu wazima sana. Kwa hiyo hata namna ambavyo miili yao inavyofanya kazi kwa ndani pia inakuwa imebadilika. Hawa wameruhusiwa katika Uislamu kwamba wasifunge katika mwezi wa Ramadhani. Tunapata tabu sana. Wapo kina baadhi ya kina bibi au kina babu ambao wanakuwa wanataka kulazimisha kufunga kwa sababu ni ada yao, wao wameshazoea kuwa wanafunga mwezi wa Ramadhani miaka na miaka, miaka na miaka. Kwa hiyo sasa imefika wamekuwa ni watu wazima, lakini bado wanataka kufunga. Hawa nao tunasemaje kiafya? Bado tutazungumza vile vile kwamba hatumshauri sana mtu mzima, yani hasa wale wako katika extreme, yani ana miaka kuanzia 80, 90, hatumshauri sana kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu kwanza huyu kashapewa ruksa ya kutokufunga, lakini kiafya yani hajakaa vizuri, kwa sababu pia miongoni mwao wengi wanakuwa ni wale ambao wameambatana na maradhi yanayotokana na utu uzima wao. Wengi wanakuwa na maradhi kwa mfano ya kisukari, wengine wanakuwa na maradhi kama ya pressure, wengine wanakuwa na osteoarthritis, kwa maana mifupa yao inakuwa inauma mara kwa mara, joints zao zinakuwa zinauma kiasi ambacho yani hawezi akaishi muda mrefu bila kutumia dawa za maumivu, hawezi akaishi bila kutumia dawa za sukari, hawezi kuishi bila kutumia dawa za pressure. Kwa hiyo hawa ni watu wazima sana. Sasa watu kama hawa hatuwashauri kabisa kufunga katika mwezi wa Ramadhani, na tuzungumze nao kwa wema, tuzungumze nao kwa upole, tuwashajihishe, tuwaambie ndio ni vizuri kufunga kwenu, lakini kwa afya mlizokuwa nazo kwa kipindi hiki tunawashauri sana nyinyi msifunge, na badala yake mnaweza mkatafuta njia mbadala ambayo itakuja kucompensate somo zenu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa ni watu wazima. Lakini kwa watu hawa hawa wazima wapo ambao wanaweza kawa wanajiweza, yani ukimwangalia yeye mwenyewe anajiweza, hana shida, anaweza akatembea, anaweza akaishi bila kutumia chakula kwa muda mrefu, na mwisho wa siku akafungua katika kipindi kile cha iftar bila shida yote ile.
Huyu mjamzito au huyu ambaye ni mtu mzima na yupo katika kategori kama hii, naye pia anaweza akafunga, japo sio lazima akafunga siku zote 29 labda au siku zote 30, lakini anaweza akafunga japo siku moja moja, akawa anafungua siku ya pili, akafungua siku moja moja, akafungua siku ya pili, kwa sababu huyu tayari kashaingia katika kundi ambalo ni la watu wazima ambao wameruhusiwa kutokufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi na mtu ambaye ni mtu mzima nyumbani, wewe ambaye baba yako ni mtu mzima sana, wewe ambaye mama yako ni mtu mzima, wewe ambaye bibi yako ni mtu mzima, naomba uishi, kaa vizuri na bibi yako, kaa vizuri na mama yako, kaa vizuri na baba yako, babu yako, muelimishe, mueleweshe namna gani bora ya kufanya katika mwezi huu wa Ramadhani. Asilazimishe kufunga hata kama anahisi kwamba anaweza akafunga, lakini anaweza kaa anajiumiza katika nafsi yake au anajiumiza mwili wake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na yeye hali ya kuwa ameruhusiwa kutokufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Nikifika hapo niseme naomba tukutane kesho kuzungumzia tena kundi lingine, namna gani ambavyo wanaweza wakafunga vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi